In Jesus' name, amen. Leo Mungu anataka tuelewe wakati ametuumba mipaka yetu inatoshana namna gani. Lakini kwa sababu watu wengi mipaka yao imenajisiwa, tutaomba ombi la kumwomba Mungu apanue mipaka yetu. Panua mpaka wako. Enlarge or extend your territory. Mara nyingi nimefunza mbinu kadhaa kuhusu ufalme. Many times tuliongea na tumeongea kuhusu ufalme, tukasema katika ufalme kuna mfalme naye ni Mungu. Tuliona kuwa huu ufalme ni nchi katika nchi ambao mtu aweza kuingia na pia aweza kutoka. Kisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3, wa 5 na wa 6. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Narudia verse 5. Yesu akajibu, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Verse 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Huwezi kuingia bila kuzaliwa mara ya pili. Huwezi kuingia bila kupanua mpaka wako wa kiroho kwa kuzaliwa mara ya pili. Na basi katika maisha yako, katika ufalme kuna mpaka, na ndio nasema panua mpaka wako leo hii. Kwa sababu wakati umezaliwa kwa maji, yaani wakati umebatizwa, wakati umekufa mwilini ni kwa ajili ya Yesu, wakati umezamishwa pale, wakati unaamka, wakati unazalika kiroho, unakuwa kiumbe kipya, na basi unakuwa umekubaliwa, umepanua, umeenlarge your territory from physical to the kingdom of God. Because kama hujafanya hivyo, haujafikia, haujahitimu kuwa na kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu huko your territory haiko, huko hakuna makao yako. Lakini wakati umezalika upya, wakati umezalika kwa maji na kwa Roho, ambapo roho huzaa roho in small letter, wakati umezalika unakuwa umeenlarge your boundary, unakuwa umehesabika kuwa you are entitled to this, you are entitled to this. And so this day we are calling God to enable us for the entitlement which we are due for, to enable us inherit it in a worthy manner. Kisoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 9, Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Kwa hivyo Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa, hakuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Naye Mungu alikuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Okay? Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha. Elisha naye alikuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha, kumaanisha Mungu anaweza akakupungukia na akakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao na ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Verse 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yale yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Sema, nitakapofanikisha njia yangu, kisha ndipo utakapostawi sana. Uko na njia yako ambao unahitaji kuifanikisha, na huwezi ifanikisha bila kuelewa mienendo ya Mungu. Musa amekufa na Mungu anamuita Joshua mtumishi wa Musa, anamwambia ondoka, waende. Anawaambia waondoke wote waende, na kabla hawajaingia kwanza anawatahadharisha, anawaambia kwenu ni hapa na pale na pale. Unaona pale kwa ile mti, pande hiyo si yako, pande hii ndio yako. Utakuwa umefika pale, hiyo ndio eneo yako yote. Hivyo kabla hawajaingia wajue wamiliki nini. Kwa hivyo Musa alianza kuambiwa hata kabla hawajakaribia, wanaambiwa utamiliki hii na hii na ile. Na inakuwa ni aibu sana kama mtoto wa Mungu kuwa na Mungu mkuu huyu bila kujua your title, bila kujua what he created you to have, to possess and to be. Bwana asifiwe sana. Amen. Amesimama amemwambia Suleimani, utakuwa na mali kuliko watu wote. Hivyo Suleimani akiwa amekaa, saa hizo hakuwa nayo. Amekaa akijua nitakuwa na kwa hivyo yeye amejitokeza sasa afuate mbinu ambazo ni za kuingiana na Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu na mwongozo wa Mungu, ili kile ambacho Mungu amemtamkia kitimie. Hivyo nao hawa Musa alikuwa ameapiwa. Naye Yoshua kabla hajaanza safari anaambiwa usiende kimjinga mjinga. Nataka kwanza ujue unaenda wapi na unamiliki nini. Watamiliki nini?
Mungu anawaambia kuhusu wanakoenda kumiliki pale pa kumiliki na pale ambapo si pa kumiliki. Usikae uone kama maisha yako ni kiajali uko hai. Usione kama ni kiajali uliumbwa. Hapana, si ajali. Mungu ako na kusudi kubwa na maisha yako. Mungu ako na kusudi kubwa na kesho yako. Mungu ako na kusudi kubwa na maisha yako. Unapoingia kwenye wokovu, unatakiwa kujua utakachomiliki. Wakati umeitanishwa na Mungu ukasema mimi nimeokoka. Ewe Bwana, wewe ni Mungu wangu na Mwokozi wa maisha yangu, na kupokea kuanzia leo hii kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati umeingia katika hiyo ufalme, you need to know what is yours and what is not yours, what you are to become and what you are not to become. But the challenge is we do not know all these things. Any minute unaingia, mtu ambaye ameokoka leo anahitaji kujua chake ni nini na ni nini sio chake. Ukiokoka unacho cha kumiliki. Walitakiwa Jordan yote, Syria yote, Iraq yote, Iran hadi Lebanoni. Walipoingia walipigana kidogo tu, walimiliki kile kidogo tu. Ndio maana mpaka leo wanakaa wakitaka kunyang'anywa, kwa sababu kitu ya kwanza, kumbuka, walikuwa waondoe wale watu ambao Mungu hawataki pale. Bwana asifiwe sana. Lakini wakawaacha hapo. Walitakiwa wamiliki all that land. Kwa hivyo walikuwa wameambiwa hapa ni kwako. Huyu mtu ambaye ako kwako piga aondoke. Lakini yule ambaye yuko kwako usimpige, ukimpiga utakuwa umefanya dhambi. Wakati umeingia katika maisha ya kiroho umeingia. Wakati uko na vifungo za mababu za kale, miungu ya huko kitambo, mizimu inakufuata. Walioabudu sanamu wanakufuata. Wachawi na walozi na zile tambiko za waganga zinakufuata. Usipopigana kuondoa hao ambao waliingia katika territory yako, unabaki tu na kasehemu ka nimeokoka. Haleluya. Yesu ni Bwana. Ndio unaonanga wanaume wanaenda mpaka wanakuwa kile wako nacho tu ni kuchana nywele na nyuma na kufunga trouser mpaka imefika wapi? Hapa. Na kuweka suspender na kusukuma tumbo nje. Kuna kitu kingine. Kwa sababu gani? Hawajajua kuna kupigana. Paulo anasema nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza. Kuna mahali uliona Paulo amechukua bunduki ama upanga ama uta akaenda kupigana na kabila yoyote, lakini anasema nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza. Umeokoka. Kama katika wokovu na katika safari hii masikio yako na attention yako ni dunia na watu, umepotoka na umepotea. Nataka ujue njia yako ni tofauti na njia yule mwingine. Waisraeli hawakuwa wanatangamana na watu wa mataifa. Watu wa mataifa literally walikuwa the unclean animals. They were not supposed even to feed with. They were not even supposed to intermarry with them. They were not supposed to. Wana wa Israeli katika maisha yao hawakuwa. Na kwa hivyo sasa wale walikuwa custodians wa hiyo injili ni Mafarisayo na Wasadukayo. And Paul was one of the Pharisees. He was the custodian of the law. He was a lawmaker. He knew the law. Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy. He knew every part of that law. Alijua hiyo sheria yote, Mungu amesema hapa nini na amesema pale nini. Bwana Asifiwe sana. Na katika safari hiyo yeye ameanza kuhubiria mataifa mengine. Yeye hakusema mimi nitakaa, bali nikitoka nje hawa Wayahudi wataanza kuniinukia. Mbona unatangamana na watu ambao hawajatahiriwa? Bwana asifiwe sana. Mpaka kunakuwa na Jerusalem Council, Acts chapter 15, na pale anabeba hakina Titus ambao walikuwa wahubiri huko Krete na wako wametahiri, wanaenda wanapiga injili, anawaambia si unaona, sio tu kutahiriwa mwili, ni kutahiriwa roho. So anaulizwa, wewe umetahiri, unatangamana aje na mtu ambaye hajatahiri? Who told you God will accept them? Kumbe Paulo yeye wakati anaenda kuokoka ameambiwa kwanza atafanya nini. Hautanihubiri kwa mataifa haje, because it was the hardest thing to do. Wewe wakati umeokoka, haujaokoka tu semange haleluya amen. Hapana, kuna wito ndani yako, kuna kazi ndani yako, kuna safari ambayo unahitaji kuisafiri. There is a journey you are supposed to carry and to take and to have. Lakini leo tunaokoka tu na kazi yetu ilikuwa ni kusema tumeokoka. Lakini ukiangalia matunda hakuna. Kabla hujaokoka ulikuwa unaenda hivi. Umeokoka bado unaenda hivi. Si Mungu anakuja na ananyoosha hiyo mifupa. Kabla hujaokoka ulikuwa mnywaji wa pombe. Wakati umeokoka bado uko pale pale. Mungu amekupa neema ya kumiliki, lakini mara nyingi unaishia kuwa maskini. Nini inafanya? Utakuta kanisa nzima inaweza malizwa na mtu mmoja wa Illuminati, mfunga manjini. Ni nini inafanya? Utakuta mtu mmoja amependwa na Mungu, anaomba usiku na mchana, anapigana kamchawi kamoja na hawezi akakashinda, kwa sababu kanajua kule kwao wanafanya aje, lakini wewe hujui huku kwenu mnafanya aje, hujui. Ukiokoka, wacha siasa huko nje, ingia kwa Yesu hakuelekeze vizuri. Nataka leo umiliki mipaka yako, uijue eneo lako. Mungu ni Mungu wa mipaka. We call him the God of dimensions and boundaries. Hata wakati ameumba Adamu na Hawa, bustani ametengeneza, hakukosekana mpaka pale aliwaambia, you can touch all this, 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 but this one do not dare touch. Lazima kuwe na hako kakitu ili usilale. Imagine uko kwa njia, umembakisha dakika 2 ushuke stage na unalala, si utapitishwa? Ili usilale, Mungu ameweka hizo tumikakati. Tuvitu tunatokea kwa maisha ya wengine ni kwa sababu usilale uamke, na ukiamka hizo tuvitu tunaisha automatically kwa sababu tulikuwa pale kwa kukuamsha. Hata sisi kama wanadamu, unajua vizuri wakati umelemewa na usingizi, huja ni jioni, hata hujakula na unaitwa kwa meza. Ungekuwa mtoto ungemwagiliwa maji, lakini juu wewe si mtoto, unaenda unachukua maji unanawa uso. Kama ni mtoto, kama unataka kumnawisha uso, unamshika mkono kwanza, unamtoa nje, anapigwa na kaupepo. Kuna tu vitu ambavyo ni twa kutuamsha kiroho, tu challenge fulani, tu uzito fulani. In this life you encounter them. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. And You need to understand when Mungu anaachilia tu vitu vingine ili akusukume ufanye jambo. Mungu amekupa uwezo wa kumiliki. Mungu amekupa na anakupa ahadi. Uamuzi wa kwenda ni wako. He won't go for you. Ndio anaambia Yoshua, sitakupungukia wala sitakuacha. Lakini kwa hivyo anamwambia sitakupungukia wala sitakuacha. Kuna mambo ambayo Mungu ameweka mikakati yake ili uweze kupitia mafunzo ya kipekee. Humu safarini uko peke yako. Ukiingia mbinguni, jamaa yako haitakuwa imeingia, ni wewe utakuwa umeingia. Sio kama vile leo serikali nikiingia jamaa yangu yote itakuwa imeingia. Hiyo ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni tofauti na hii ingine. Wewe uko na ya kufanya na Mungu ako na ya kufanya. It's a mutual agreement. It's a mutual agreement. Anaambiwa hiki kitabu usikiache kukupungukia na kidogo. Meditate upon it. Wewe ndio Mungu na kushukuru kwa sababu wewe ndio unipae uwezo wa kutajirika. Meditate. Mungu wa Israeli ni Mungu mmoja, basi umpende kwa moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote. Sikiliza. Ee Israeli, yako fanya. Na ameambiwa just follow what the book guides you and I will do mine. Penya katika giza kama ndio imekuingia, kama ndio imekufungia, mpaka ufikie hatima ya mpaka wako kwa jina la Yesu. Ni nini ambayo imezuilia mpaka wako kutokuwa? Mmoja amezaliwa, na wakati amezaliwa akawa na tatizo, na tatizo yake ilikuwa ni kwa sababu alizaliwa msimu mbaya. And I will still come to that. Na huyo anaitwa Yabesi. Tutaona First Chronicles chapter 4 verses 9 to 10. Hapa Waisraeli wanaonyeshwa kabla ya kuingia mipaka yao iko wapi. Na wakiwa safarini, kwanza wamepewa endorsement ya kipekee. Wanaambiwa kule wanaenda kuna nini? Hawakuwa wameenda blindly. Kuna asali na kuna maziwa, yaani zile vitu nzuri. And don't expect kwa Mungu kuwe na zile vitu baya. I need you to understand, our God is not a poor God. There are things you must understand and understand fully. If heaven is so rich, why will you be poor? Wealth Get maligned and be talked of like we are your prosperity preachers. How will you service these instruments with nothing? How will you pay the rents and every other bills with nothing? Now, if then we are prosperity preachers, if we are talking about wealth, then ukienda kwa duka utaenda na useme in the name of Jesus, mafuta wewe toka hapa sasa, ingia kwa nyumba yangu, kwa kitchen yangu. Ama utachukua hapo upeleke kwa counter ulipe, alafu ubebe uende. We need to understand our parameters. Kwa sababu wengi waliokoka na walipookoka wakaenda wakachukua viapo vya umaskini. Utachukuaje kiapo cha umaskini na uitanishwe na Mungu? Mungu si maskini. Yeah. Tunaambiwa njia zake ni za dhahabu. Kila kitu yote ni dhahabu, kinameremeta utakatifu. And then yako iwe imejaa vumbi, matope. Acha nikuulize swali. Si tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa mbuzi ni mbuzi, mtoto wa kondoo ni kondoo, mtoto wa nyani ni nyani. Kwa hivyo sasa kama wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu ni maskini. Why is it that there are very many promises but they never get seen in you? Msifuni, msifuni Bwana Mungu, huwaponya waliobondeka moyo. Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumsifu Mungu wetu. Kusifu kwa wapasa, enyi wanyofu wa moyo. Msifuni, msifuni Bwana Mungu, huwaponya waliobondeka moyo. I need your standards to rise and accustom yourself with God's standards. In my life, I stopped talking about poverty. Poverty is never and will never be my portion. Is never and will never be my portion. The only thing which we have today, which is gone now, is the spiritual delay which the enemy had orchestrated unto our lives. But we are not poor. We are richer than any of the people you know. I don't know poverty because that's not my faith. Na siku ile nilijua, God took me through a spiritual journey to know and to understand myself. Na nikajua sijaumbwa niwe maskini kwa sababu kuna yatima ako pale nahitaji kulisha. Kuna mjane ako pale nahitaji kulisha. Kuna mtoto ako pale hana fee anahitaji kulipiwa. Na mimi nitafanya hiyo. Yes. And nothing will stop me. Bwana asifiwe sana. Watu wamefunga wakaenda kwa ibada za sanamu, wakatoa masadaka ya giza wakisema nisikaipata changu. I tell you, lazima nipate. And as I'm here now, natafuta the children's home ambapo nikipata nitakimbia, pata wewe, pata wewe. Because God is God. Mpaka wangu hawezi fupishwa na mtu. And the reason I don't talk much in that line and aspect is because nobody can get into warfare with God Alijua siri, na mimi niko kama Ayubu, najua siri. Najua siri. No matter what. Hata ifanyike nini, mbingu iende irudi, iende ipotee, ifanye nini, neno la Mungu litasimama. Nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalolisema. Mungu amekupangia mpaka wako. Don't lose focus of mpaka wako. Isisongeshe ukipiga kelele. Unaona wanasongesha unasema, acha nikashtaki, utashtaki wapi? Enda umwambie mpaka yako. Unadhani Yoshua alifika pale na akasimama akainua mikono, Mungu naomba sasa waondoke, nimefika. Baba ninakuamuru, ninaomba, ninawaamuru sasa kwa jina la Yesu ondoka. Hey, utazinda kuamuru. Hakusimama akainua mikono akasema, Baba, wa Yebusaiti ni hawa, Waamori ni hawa, waondoke. Ilikuwa kutakikana kama una ushujaa wa kiroho, shauri yako. Walete mapepo ninang'oa na niue yote kwa jina la Yesu. Walete majini nitaangamiza yote. Walete mizimu nitachoma yote. Walete majoka na choma yote. Na ndio maana Paulo anasema vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, because you must be very careful when you are piganaring hiyo vita. Hakuna wakati. Joshua 14, Caleb akaenda akamwambia Yoshua, tulikuwa na wewe, tulienda tukapeleleza nchi, mimi mtoto wa Yefune na wewe mtoto wa Nuni, tukaenda na wale wengine wakakuja wakaua watu moyo, mpaka Mungu akasirika sana, wengi almost 20,000 wakafa. Lakini sisi tulikuwa tukasema yenyewe that land is good na hatushindikani. Na sababu hatukufanya dhambi, Musa akatuapia akasema mahali ulikanyanga pote huko ni kwako. Kwa hivyo wakati anavuka alikuwa anajua kwangu ni wapi. Hakuwa anasema nitaenda kugawiwa pale na pale. Alikuwa anajua kwake ni wapi. That time alikuwa 40 years. Na wakati wamefika ako 84 years, akaenda akamwambia, unajua niliambiwa nini na nini, akaambiwa chukua upanga, enda upigane. Si uliambiwa si unajua upanga wako enda ujipiganie. Unakuja kuniambia mimi Yoshua ni mimi nitakupigania? By the way, I can read you it. Kwani mimi nitakupigania? Kama huwezi pigana, shauri yako. Hallelujah. Joshua 14. Wakati huo wana wa Yuda, wacha nianze 14 verse 14. Wacha nianze verse 6. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende katika Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniambia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyanga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo.
Wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani, kwa sababu ataipata kama ako na nguvu na kama anaweza kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Na wewe kaa kama kuku amenyeshewa. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa Kiriathi Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika hao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma. Jamaa anajua kwake, lakini anajua lazima nipigane nipate pale. Au saa hizi watu wanakoka wanadhani pastor atawafanyia kila kitu. Hey, kuja nikupee neno, vita zingine ni yako na Mungu mkiwa wangapi? Ukishinda hapo unaona Yoshua akimwambia atakupigania. Lala ukose kuomba ukidhani nikiwa kwa nyumba yangu na kuombea. Hapana, najiombea mwenyewe. Kuja kanisani nikuombea tukiwa hapa. Nani alikwambia labda naombaga? Unajuaje naombaga? Bwana asifiwe sana. Kosa kuomba. Ukisema nitakuombea. Na sasa ile nimepiga magoti Mungu nakumbuka huyo dada saa hizo wako kwa mshene. Mungu anakuja na kutafuta na kukosa juu kuoni, umefunikwa na pepo ya mshene. Hata nikakuombea miaka 100. Every time Mungu akikuja nakuta uko katika hali haiwezi ingia kwako, anarudi tu na ujumbe yako. Yeah? That's what happens. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye alienda akadai. Kama angedai angekufa akiwa na hiyo kuapiwa. Na watoto wake wabaki wakiwa na shida wakiwa. You may never know babu yako alikuwa amebarikiwa kiasi gani lakini hakumiliki. Unateseka. Wacha nikwambie jambo moja. Anaweza kuwa akishika independence alikuwa ndiye alikuwa awe prime minister. Lakini kazi yake akapewa kamunywesho, akawa akikunywa tu ametosheka. You may never know. Don't be a fool. Kitu ya kwanza ambayo Caleb anasema, kitu ya kwanza niko na Mungu vile nilikuwa nao mwanzoni. Tena niko na nguvu kwa sababu niko na Mungu vile nilikuwa mwanzoni. Na siogopi na sitishiki, nipe hiyo, nipe niambe. Nataka tu nitamkie. Kile unahitaji ukikuja hapa kanisani nikutamkie. Nikikutamkia ni hivyo. Bwana asifiwe sana. Na alipotamkiwa alienda akawaambia, hey, unataka utoke nikiwa nimekumaliza, nikakuzike kule ama nikakutupia wanyama ama utatoka polepole. Caleb hakuwa asimame ainue mikono juu aseme, Bwana wa Israeli, wewe ni Mungu wangu. Sasa juu wewe ndiwe Mungu umenipa hii ardhi. Sasa nataka wayeyuke wote waondoke. Nataka waondoke na wakemea. Get out. Toka katika shamba yangu. Toka, toka, toka na kukemea. Toka. Hiyo ndio Wakristo wa siku hizi wanafanya. Toka na kukemea. Hata na kupiga spiritual, na kupiga. Sasa hizi unakuta mtu ako kwa bedroom yake usiku. Mungu anaangalia pale kando anasema yenyewe huyu si wangu. Ninakupiga, ninakupiga, ninachukua. Kwanza saa hizi unajitayarisha kabla hujaanza hiyo vita. Baba, ninavaa kofia ya wokovu. Rokosoria babu ribasera babu. Ninajifunika the breastplate of righteousness. Ninajifunga mkanda wa ukweli. Ninavaa kiatu ya imani, ya amani. Nashika mkuki wa imani na mkuki ambao ni neno lako, Roho wako Mtakatifu. Sasa naenda vita. Saa hizo unaenda ukiwa umeimagine kwa kichwa chako umeshika mkuki na hujashika. Kwa sababu wewe ni kiumbe cha rohoni. Hizo ni silaha unastahili kuziona, sio kuombea. Kama umeokoka ziko, kama hujaokoka haziko. Wewe uko usiku unaanza kupigana na hewa, inakutandika. Hiyo ni hewa umetandika. Shetani hayuko kila mahali. Wacha Kuna maneno ya mieleka. Ile ilikuwa ya mieleka, walienda nini? Mieleka. Bwana asifiwe sana. Usikii mahali Caleb anasema sasa napiga magoti kwa hii mlima mpaka waondoke. Hapana. Bwana asifiwe sana. Alienda akatengeneza uta. Aka make sure kila kamshale kako. Na ni kama alikuwa Mkamba tu huyu aitwa Caleb akaweka eva hii. Kwa hivyo sasa alipoenda alikuwa anajua tu mtaniona. Bwana asifiwe sana. Na hakuenda peke yake, alienda na Mungu. Hakumisusi Mungu. Mungu kazi yake ni ampe nguvu. Then na yeye amepewa nguvu apigane. Na wewe umeokoka, haunategea hapo. Kazi ya Wakristo ni kusema hiyo kanisa hakuna kitu inafanyagwa. Unangojea ufanyiwe na nani? Bwana asifiwe sana. Hapo hata hakuna kitu inafanyagwa. Nani akufanyia? Mtu ameshinda mshahara kutoka Monday to Saturday, Sunday amekuja kanisani. Siku moja tu peke yake ndiye ameokoka. Then anangojea afanyiwe. Utafanyiwa aje? Yeah. Nitasimama kwenye mnara nione lile. Hata nyimbo za siku hizi zimekuwa fani. Huyo atasimama kwa mnara bwana. Haone tu. Bwana. Simama kama hiyo wimbo. Usidhani naiimba kwa utamu. Usidhani naimba kwa utamu. Nyimbo za siku hizi ziko very funny sana. Rukia Bwana, rukia, rukia. Kwa hivyo ukiruka unarukia Bwana. Unaruka ni kwa ajili ya kumheshimu, kumuonyesha vile unamheshimu. Bwana asifiwe sana. Nyimbo za siku hizi unajua ziko very funny. Nyimbo za kitambo watu walikuwa wanakaa. Nimesimama mbele zako Bwana wa. Saa hizi kuna nyimbo bila kuangalia kwa kitabu. Huwezi imba. Huwezi. Kuna nyimbo bila kuangalia kwa kitabu. Bila kuangalia kwa kitabu hautaimba. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch. Bila kuangalia. Hasa mtaimba hizo nyimbo za kitambo. Oh Lord my God, when I in awesome. Then ukimaliza hivyo usikie mwimbishaji amesema, simama tupigie tumchezee Bwana sasa. Kwa hivyo hamkuwa mnaimbia Bwana. Tunaweza ingia hapa na tuimbe hizi nyimbo tumalize nyimbo mbili na tumeabudu. Bwana asifiwe sana. Unakuja tunatafuta wimbo. Then count your blessings, name them one by one. Tukuje tu tuimbe tuabudu. Na baadhi hizo nyimbo zilikuwa na nguvu. In the cross, on the cross where I first saw the light, when the no rolled away, it was there by faith I received my sight, and now I am Rock of Ages, cleanse from me. Let me hide myself in thee. Let the water. So unakuta kuna kitu ambacho tuna miss sometimes, eh? Bwana asifiwe sana. Lakini we need to be also vibrant. Lakini kanisa ya kisasa inaona ile ya kitambo haikuwa inajua kuabudu. Oh, to Jesus I surrender. Oh, to him I freely give. I will ever love and trust him in his presence daily give. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. Wewe Caleb uko tayari kuchukua kile chake. Wewe uko tayari kuchukua ama Ya vita, pigana basi. Bwana asifiwe sana. Kama ni shetani amekalia, make sure ataiondokea. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumia nini? Ukiokoka umempokea Yesu. Hiyo ndio kazi yangu mimi, kukukutanisha na Yesu. Nikimkutanisha mkiwa wawili, si utajipanga huko mbele, mtaongea. Utamwambia wewe ni hasara ama wewe si hasara, mtajua nini huko mbele. Ama namna gani, my friend? Mungu amemuonyesha kabla ya kuingia mipaka yao. Amewaonyesha. Ayubu sura yake ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa. Sijui kama ushaona katoto wakati kamezaliwa, kakianza kugrow, kanaanza kuballoon. Bwana asifiwe sana. Inafika tu miaka unaanza kuona kale kanaanza kunyama, tunaanza kuisha. Ile ilikuwa inaanza kunini, by the time unakuta nyama imeanguka chini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anasema kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamriwa. Hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Umewekewa mipaka ambayo huwezi kuipita. Hata ung'ang'ane namna gani, I assure you, hiyo mipaka hutaipita. Na ndio maana usipojua kuwa siku zako zimeamriwa, unakuwa umepotea. Lakini ukijua kuwa zimeamriwa, unaanza kutafuta aliamuru. Aliamuru hizo siku ziwe za namna gani? Siku zako zimeamriwa. Kuna amri imetolewa juu ya siku hizo. Utakuwa nini? Utakuwa nani? Utakuwa wapi? Utakaa wapi? Utakutana na nani? Utaishi aje? Utaishi vipi? Hiyo yote imeamriwa. Na kama imeamriwa, it is you now kujuana na muamuru. Anaitwa hivyo, the one who is giving the authority. Then ukijuana naye atakuelekeza vizuri. Siku zako zimeamriwa. Na umewekewa mipaka na huwezi kuipita hiyo mipaka. Angalia hapa, tuseme hii ni beacon 1 and this is beacon 2. Hii mpaka kutoka hapa, kutoka hapo, maisha yako inachezea hapa, uko safarini, sawa? Umetoka machweo ya jua mpaka leo uko safarini kuelekea jua kutua. Kuna wale tu ndio wametoka pale, kuna wale wako hapa na kuna wale wako hapo karibu wanakuja. Kuna wale you may never know, unaweza jiona ukiwa kijana sana, lakini wakuta yako ilikuwa fupi. Hapa ilifupishwa na mchawi. Bwana asifiwe sana. Hapa ikafupishwa na circumstances ambazo nitakuelezea hiyo vizuri in a very short while. Hivyo mwanadamu anao mipaka, na ukifika hapo hata uende wapi huwezi kuvuka. Hata uwe tajiri namna gani, you can't deprive yourself out of the program ambayo imewekwa. You must align yourself into it. Baraka zako ziko kwa program yako ambayo umewekewa, ziko kwa program ya mwingine. Na kama ziko kwa program ambayo umewekewa, utazikula kama utafuata mtindo hiyo program na yule ambaye ameweka hiyo program. Sijui kama mnanielewa leo. I know it's a hard teaching, but I pray you understand it. Huwezi kuvuka. Kwa hivyo mpaka umewekwa, utaanzia hapa na utaishia hapa. Kuna mikono. Umejiangalia kwa kioo. Chukua picha ile ulipigwa 5 years na ile umepigwa this year. Compare and you see the difference. Uanze kuona unasonga tu. Unasonga bwana. Unasonga.
Lakini ukiwa kwa Yesu unakaaga tu kama katoto tu, uko hapo tu. Hakuna kitu kitamu kama hicho. Kuna wacha nikuulize, what do you think? Wewe unadhani tu Yakobo anaamuka na kuwaza, naona saa yangu imeisha, wacha niaite hao watu. Unadhani alikuwa na guess? Hapana. Kuna watu wametembea na Mungu mpaka wanajua, wakianza wamejua, na wakienda mwisho wanaambiwa now your time has come. Bwana asifiwe sana. Can you imagine? Mfalme Hezekia anaenjoy pale, anajiona akiwa mdogo sana. Akiwa pale anajienjoy, ako na the power, the instruments of power. Anakuja anaambiwa, my friend, unaambiwa mpaka wako uko pale. Anytime unauona, anza kuprepare. Oh, these things, hii mamlaka, hii nguvu, hii cheo imekufumbaza macho na akili ya roho mpaka ukasahau kujua wakati umefika mwisho. Umefika mwisho bwana. Akageuka akauliza, Mungu wangu, unajua vile nakuabudu? Ni wewe tu unaweza songesha, mimi siwezi songesha. What will I do? Akaambiwa nimekuongezea miaka 15. You can imagine ukijua umeongezewa miaka 15. Hivyo mwaka mmoja unaisha tu, unajua umebakisha 4. Na tuwe tusiku ambao tulikuwa pale huko ambapo tulikuwa tungapi? Labda tulikuwa wiki 3 ama miezi 2. Mwaka ingine imebaki 13 na tule tusiku. Imebaki 10 na tule tusiku. Imebaki 4 na tule tusiku. Imebaki 1. Akamaliza mwaka. So Yakobo anaita wanawe wote mbele zake wakati ya pale kwa kitanda. Anawaambia, now I'm going. Saa hizo hao watu wanaishingi kiroho. Malaika ambao wanakuja nao for transportation. Tayari rohoni ya Mungu amewekewa mabawa. Mko naye hapo lakini sasa ako na power ya kufly. Haleluya, washafika. Wanamwambia Bwana, saa yako ya kukaa hapa imeisha, umebakisha 1 hour. Ongea nao haraka haraka. Haya, bariki umepitisha mikono, hakuna saa ya kugeuza hivi kwa sababu hakuna time. Umeweka hivi, bariki ikiwa hivyo. Na bariki Manase na bariki Ephraim. Hakuna saa ya kuna time. Ambia Mhubiri sura ya 12. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ecclesiastes chapter 12 verses 1 to 7. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizobaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu. Sauti ya kinu itakapokuwa ni dogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao mbidi za kuimba watapunguzwa. Naam, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwapo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa na mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aiendea nyumba yake ya milele. Nao waombolezao wazunguka njiani, kabla haija katika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mtumikie Mungu wakati wa ujana wako, maana hapo ndiyo karibu na mwanzo ama nusu juu ya mipaka. Bwana asifiwe sana. Hezekia aliongeza Alisongesha mpaka kupitia hekima ya kuongea na mwenye mpaka. Beacon ikasongeshwa songeshwa na miaka 15. Bwana asifiwe sana. Maana leo naongea kuhusu mbinu za kusongesha mipaka. Ukizeeka usiseme unaenda kufa. Unaweza kuwa umezeeka na uishi miaka ingine 100. Okay? Na kuletea utaalamu wa kusongesha mpaka wako. Panua mpaka wako. You can enlarge your territory. Na yule anaweza songesha peke yake ni mmoja. Na tutaona watu wawili ambao walisongeshewa na tumeona mmoja, Hezekia. Kuna malaika maalum wa kufanya survey mpya. Anaamuru mipaka yako isongeshwe nyuma. In Jesus name. Kuna matukio yamepata watu wakaona alama ya mpaka mbele yao, yaani kifo. Kifo ni alama ya mwisho wa nini? Wa mpaka. Kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alizaliwa na mpaka wake ulikuwa mdogo sana. Na ushajiuliza Caleb alijuaje mpaka wake ni mdogo? Labda alikuwa amekaa na magonjwa, hiyo anaona kifo. Unajua mtu akiwa kuna mahali mtu anakuwa anaona rohoni sana kuliko hata nini. Kwa hivyo labda mpaka wa biashara, mpaka wa kazi, mpaka wa masomo na kadhalika umekuwa mdogo. Hujakuta mtu ni huyo anahitaji kusoma lakini hana fee, hana mtu wa kumsomesha. Ndio mimi Mungu amenitoa, nitasomesha wengi sana. Na nitalisha wengi sana. In Jesus name. Siongei kujigamba, haitakuwa hata ya kutangaza, lakini nitasomesha wengi na nitalisha wengi. So help me God. Inawezekana kusongeshwa watu leo wanasema siku zako zikifika zimefika. Sio sisi tunaoaminia Mungu. Kuna zingine unaita siku zako, kumbe sio siku zako. Hawa wamesongesha hazikuwa siku zao. Kuna siku ambazo zimetengenezwa na wanadamu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 12 inasema, there are eunuchs who are made so by men, there are eunuchs who have been born so, and there are eunuchs who have become eunuchs because of the kingdom of God. Yaani kuna wasiozaa wamefanywa hivyo na wanadamu. Kuna wasiozaa kwa sababu wamezaliwa wakiwa hawawezi wakazaa, kuna wasiozaa ambao wameamua kutozaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna mapito utapitia uone ni kama ni Mungu amekupitishia, lakini ni hali ambayo imetengenezwa na mwanadamu. Analaani kila hali ambayo imetengenezwa na mwanadamu katika maisha yetu, magumu ambayo yalikuwa yametuandama, shida ambayo ilikuwa imetengenezwa, uchawi ambao ulikuwa umeinuka, mizimu ambayo ilikuwa imetumwa, mapepo ambayo yalikuwa yamenyoshwa damu yapigane nasi na yateketeza yote kwa jina la Yesu Kristo. Nataka upokee siri moja ya kuongeza mipaka. Kataa leo mipangilio ambayo adui ameweka mbele yako. Look around you, look around you, mpaka huko nyuma. Look around you. We are not empty. Amen. God is turning every temple now around. First Chronicles 9 to 10. Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Let me do it in English. It's a bit beautiful here more than Swahili part. He says, Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. Jabez cried out to the God of Israel, Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request. Aliitwa Yabezi kwa sababu alizaliwa kwa huzuni. Kumbe jina fulani inaweza kuleta mtu hakaishi maisha yake yote ikiwa imejaa huzuni. Juu alibandikwa akaitwa wewe ni huzuni. Kama umekuwa na hali fulani, usipange kwa mtoto. Kuzaliwa kwake ni kwa huzuni mpaka akaitwa huzuni. But then the thing is, he feared God. Lakini hata akiogopa Mungu hivyo alikuwa bado na shida. Anaogopa Mungu lakini ako na kilio, ako na huzuni, ako na magonjwa. Ameyataja vizuri, anasema aje? Let me repeat you. Lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, kumaanisha ako na Mungu lakini hakuwa amebarikiwa juu ya jina. Hakuwa amebarikiwa na kunizidishia hozi yangu, halikuwa empty. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami, Mungu hakuwa pamoja naye, naye ungenilinda na uovu. Kwa hivyo alikuwa amejaa maovu, ili usiwe na huzuni, ili usiwe kwa huzuni yangu. Jamani, huyo anapenda Mungu lakini bado amejaa shida, amejaa mapito magumu. Kumbe ni sababu ya kitu ambacho haja correct, mpaka wake ulikuwa na shida. Unaweza kuwa uko na shida, umeomba kila ombi yote mpaka unasema ni sadaka nisitoangi natoa, unasema ni hiyo yote nafanya. Na what's the problem? Your territory. Your territory. Your territory may be and might be the challenge and the problem which you bear and you carry. He feared God, that's what we are told in verse 10. Alimuomba Mungu amzidishie miaka, amzidishie mipaka yake na mkono wake uwe naye. Alitaka mpaka wangu upanuliwe na ili niwe nimelindwa, Mungu uwe na mimi. Many people are not ready to tell God to go with them, to accompany them, to go with them in any journey. Leo hii nasimama kwa jina la Yesu kulaani chochote ambacho kimefanywa kikuzungushe kwa taabu na kwa shida. Na laani kila kitu ambacho kimeinuliwa, ambacho kimekurudisha nyuma kwa jina la Yesu Kristo, ambacho kimetukalisha kwa shida, kwa mateso, kwa mapito magumu. Nasema enough is enough in Jesus name. Umekuwa kazi yako ni kung'ang'ana, na laani roho ya kung'ang'ana leo kwa jina la Yesu Kristo. Hautang'ang'ana tena, maana Mungu amekuamuria mema na mkono wa Mungu unaenda kuona kwa jina la Yesu Kristo. Matambiko yote ambayo wamefanya yanaisha nguvu kuanzia leo in Jesus name. Hatujui huzuni ilikuwa ya nini. Labda babake alikuwa amekufa, hatujui. Labda mazingira ilikuwa tu ndio ilikuwa magumu. Dalili zilionyesha labda kulikuwa njaa, labda kulikuwa na shida, labda mamake alikuwa amepoteza jamaa yake mmoja akawa na huzuni. Hatuwezi jua ulikuwa na hali gani. Hatuwezi jua wakati wewe ulikuwa kwa tumbo ya mama alikuwa anapitia mapito gani. Labda alikuwa anatandikwa akajihurumia mpaka na wewe maisha yako yote ikawa umejaa kujihurumia. Naomba uvunjike kutoka katika hiyo hali na usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kile ambacho Mungu ameamrisha ni chetu, tunakipata sasa hivi. Mali yetu, baraka zetu, afya yetu, uzima wetu. In Jesus name. Hebu nisikie amen kwa nguvu. Jabezi alikuja kumwaminia Mungu, sio kama mwanzo. Huyu bwana alizaliwa katika mateso, dalili zilionyesha kuzama kwa maisha. Akaangalia hivi akaona na I'm diving, akageuka akamlingana Mungu, akamwambia Mungu wangu, naomba nikakuone sasa. Nimekuwa sikuoni, yes nakujua, lakini nimejua shida ni mpaka wangu. Laiti la how I pray that you enlarge my boundary, and I pray Saa ya kuwa huru, ni saa ya kufunguka na ni saa ya kusonga na Bwana. In the name of Jesus Christ. Kila maroho ambayo yametia upinzani, Mungu anataka kukuachilia baraka, haiwezi ingia juu hiyo maroho na yateketeza sasa na yasianga kwa moto wa Mungu, hayatakuwa tena. Ni saa ya baraka, ni saa ya Mungu kudhihirika, ni saa ya utukufu wa Mungu kuonekana. In the name of Jesus Christ. Saa ya kukwama imekwisha, saa ya mitego kuwa nasi imeisha, saa ya nguvu zao kuwa nasi imeteketea. In the name of Jesus Christ. Chochote ambacho wamebuni, chochote ambacho wamesema, chochote ambacho wamepanga, chochote ambacho wameweka, ninakilaani, ninakiteketeza, ninakinyofoa, ninakiondoa. Hayo maneno yao, hiyo mikakati yao, hizo njama zao, pamoja na kafara zao, pamoja na madhabahu yao, pamoja na makuhani wa giza wao, pamoja na uchawi yao, yote nateketeza na ulamba kwa moto, vile moto ulilamba kila kitu yote ambayo ilikuwa imewekwa juu ya mawe wakati Mungu alikuwa anashuka baada ya sala ya Elija. Ninatangaza moto wa Mungu na ukalambe, ukalambe, ukateketeze, maana Mungu wetu ni moto ulao. Ukateketeze hiyo giza, ukateketeze hao wachawi, ukateketeze hao wakala, ukateketeze hizo ibada zao. In the name of Jesus. Hata hiyo walitamka uchawi gani, ninaiondoa. Hata hiyo waliachilia nini, ninaiondoa, ninaikomesha. Haina mamlaka hapa, naachilia moto in Jesus name. Dalili zinaonyesha kuna matambiko yalifanywa na kuja kinyume na hayo matambiko na miungu ya hiyo matambiko na hiyo pepo ambayo ilisukumwa, ninaiangamiza, ninaondoa hiyo giza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Navunja hiyo laana, navunja hiyo program ya ibilisi inaondoka maishani mwetu. Sasa tunaingia kwa program ya Mungu milele, hata tuona tena. Sisi ni watoto wa Mungu wateule, hata tuona tena, hata tukaribia tena. In the name of Jesus Christ, achilia baraka zetu, achilia mali yetu, achilia hela yetu, achilia afya yetu, achilia uzima wetu. In the name of Jesus Christ. Kalebu amekaa na ameangalia, amejua kumbe nateseka juu ya hii, nami namwalika Mungu, Mungu wa Caleb, Mungu wa Hezekia, Mungu wa Isaia, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu apanuaye mipaka, ashuke sasa, apanue mipaka yetu. Haitakuwa vile tena, hatutarudi kuwa vile tena. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Wametupangia njama, wakasema lazima tuingie katika tanuri la moto. Wao ndio watachoma na kulamba na ile miale ya moto, sio sisi. Ninatangaza saa ya kutoka kwenye moto na ushindi imefika. Saa ya kutoka kwenye tundu la simba na ushindi imefika. Ni saa ya wao warushao watu kwenye tundu la simba kuingia na kuliwa wao wenyewe. Wewe na mimi tuko huru in Jesus name. Kila neno ambalo ndio laana kwako, kila neno ambalo linakurudisha nyuma, kila simu, kila mpango wa giza na uteketeza na ubatilisha. Hauna nguvu tena, hautakuwa na nguvu tena, hauna mamlaka kwako tena. In the name of Jesus Christ, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi. Njia zilizokuwa zimefungwa natangaza kufunguka kwake. Mali natangaza iachiliwe, ifunguliwe, ni ya kwako, ni yetu. In the name of Jesus Christ, kila mkono wa giza ambao umekamata na uchoma, nasema chochote ambacho kimeshikilia biashara zetu, kazi zetu, ninakiangamiza, ninakilaani, ninakichoma kwa moto. Nasema naachilia malaika wa ushindi, malaika wa kusimamia kazi zetu, aachilie na aachilie sasa. Ako huru, ako in charge, anafanya kazi yake in the name of Jesus Christ. Saa ya kukwama imeisha, saa ya kushinda pale pale imeisha, saa ya kuchelewa imeisha, saa ya majina kuchafuliwa imeisha, saa ya kusemwa semwa imeisha. Ni saa ya ushindi na ni saa ya kusonga mbele. Leo hii nasimama hapa, nimetiwa mafuta nitangaze kuwa wakati wa kuteseka umekwisha, wakati wa kukwama mahali pamoja umekwisha, wakati wa kuteseka umekwisha, wakati wa miungu kutawala imeisha, wakati wa uchawi kutawala umekwisha. Ni wakati wa Mungu kutawala, ni wakati wa sisi kutawala, ni wakati wa majina yetu kuinuliwa, ni wakati wa mipaka kupanuka. Mipaka yetu itakwama tena, mipaka yetu itakuwa pale pale tena, mipaka yetu inapanuka in Jesus name. Haijalishi wamepanga njama gani, haijalishi wameombea kwa giza miaka gani, haijalishi wameomba bila nguo miaka gani, haijalishi wameitisha mambo yako iwe wazi kwao juu wako empty mara ngapi.
Saa ya kila kitu yote ambayo liliwa na parare na nzige na madumadu kuachiliwa. Nasema ni saa ya kila nchini kutapika mali yetu. Imeandikwa katika kitabu cha Ayubu kuwa amemeza mali haramu, sura 20 mstari wa 15, lakini ataitapika. Ni saa ya mali yetu kutapikwa, haitachelewa tena. In the name of Jesus Christ, I render them powerless. I render them powerless. I render them powerless. I render them powerless. It is time now. Saa imefika, saa ya ufufuo, saa ya ukombozi, saa ya ushindi ndiyo leo. In the name of Jesus. Kila neno alilonena ambalo hiyo neno imekuwa inatuandama, hiyo neno naiteketeza. Nasema back to sender. Kila neno ambao walinena, neno la kichawi, neno la ukoo wa giza, ninavunja hiyo laana, ninavunja ibada zao, ninavunja sadaka zao. Hawakututolea sisi, wamejitolea wao. Sisi sadaka yetu ni Yesu Kristo ambaye msalabani alishinda yote, ambaye ametangaza yote imekwisha, ambaye amemnyang'anya shetani funguo na mamlaka, ambaye amekuja kwetu akatuambia nendeni mkalihubiri Injili, mkawaambie kuwa saa imefika, saa ya ufufuo, saa ya uzima. Enda mkawatangazia habari njema, mkiwaambia nimepewa mamlaka yote, nami nawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nanyi enendeni mkawafanya wote kuwa wanafunzi wangu. Na sisi tumesadiki kuwa wanafunzi wa Kristo, sisi tumesadiki kuwa wanafunzi wa Yesu. Sio tena kuteswa, sio tena kuonewa, sio tena kupigwa pigwa. Hatutapigwa tena, hatupigiki, kwa sababu Yesu amesema sitawaacha kama yatima. Sisi sio yatima. Yatima ni yule ana baba na mama. Sisi tuko na baba, tunamuita Baba wa mbinguni, tunamuita Abba Father, tunamuita Mungu wa miungu. Anatuambia tunaenda kwa njia ya Kristo, nasi tukampokea Kristo akawa Bwana na ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naye anasema yeyote ambaye amenipokea amekwisha kuvuka kutoka mautini, ameingia kwenye uzima. Ninatangaza uzima, ninaondoa mauti, nakatakata kamba za mauti na mnyororo ya kuzimu. Ninatangaza uzima, naachilia uzima, na nena uzima, na nena ushindi. Naondoa laana, naondoa uchawi, naondoa umaskini, nasema baraka. Mungu amefungua milango na shetani anang'ang'ana kufunga. Ninakatakata hiyo pepo, kila jini, kila roho, kila mtu ambaye anang'ang'ana kufunga milango yetu. Milango yetu haitafungwa, milango yetu haitafungwa. Hatutaibiwa, hatutaaibishwa, hatutasononeka, hatutainukiwa tena. Ninaondoa mipango yao, njama zao naziondoa. Nasema ni saa ya kusonga mbele, na leo ndio mwisho wa mateso, maana tunaingia katika kipindi cha baraka, maana Mungu amepanua mipaka yetu, amesema mipaka yetu imefika mpaka huko Lebanoni. Natangaza, ninaondoa chochote ambacho walikuwa wamepangia, naondoa chochote ambacho walikuwa wamenuia. Natangaza ushindi, natamka ushindi, natangaza ushindi, natamka ushindi in the name of Jesus Christ. Mawe ambao walikuwa wanapiga wakitutamkia laana ya ukame, ati mambo yetu yakauke kama mawe. Naja kinyume na hiyo mawe, naja kinyume na mawe, naja kinyume na ukame, naja kinyume na ungumu. Naondoa ungumu ambao uliingia kwa sababu ya mawe, naondoa hiyo mawe na ungumu ya mawe. Kama vile mawe huwa ngumu, ati maisha yetu yawe ngumu kama mawe, haitakuwa ngumu, yanakwenda kuwa vile Mungu aliyapanga kuwa. Ninaondoa ungumu, naondoa hiyo mawe, naondoa uchawi ya mawe na hiyo mapepo ya kusimamia hiyo giza, na yateketeza yote. Yesu, naachilia moto kwa kanisa hili, naachilia moto kwa boma yako, naachilia moto kwa moyo wako, naachilia moto kwa roho yako, naachilia moto kwa mwili wako, naachilia moto kazini mwako, naachilia moto kwa biashara. In the name of Jesus. Yesu anasema funguka, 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 funguka. In Jesus name. Kama vile Mungu aliondoa huzuni kwa Caleb, ndivyo nakuja kwako leo. Hatutakuwa na huzuni tena. Ninalaani roho ya huzuni, nakemea roho ya huzuni, naangamiza roho ya huzuni in the name of Jesus Christ. Alianza kwa huzuni, lakini akamalizia kwa furaha na amani. Na mimi nakuja kwako leo hii, maana nikimaliza siombi ombi ingine. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila huzuni ambayo imekuwa kwako, huzuni ya mapato, huzuni ya afya, huzuni moyoni mwako, ninaikemea na kuilaani kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza Na huzuni siku zote za maisha yako. Na laani roho ya huzuni, uchafu ambao ulikuwa umefanywa hapa, ninaondoa, naondoa yote, naondoa yote, naondoa yote, naondoa yote in the name of Jesus Christ. Isaiah 54 verses 1 to 5. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa komba zako, vikaze vingingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Nami natangaza in the name of Jesus, kila ukame ambao ulikuwa umeingia kwako, kila roho ambayo ilikuwa imeachiliwa katikati yetu ya kutangaza kuishiwa kwetu, na iteketeza na ilaani na kuiondoa, haitakuwa karibu na sisi. In the name of Jesus, kila tambiko ambayo ishaifanywa iondoke na iteketee. In the name of Jesus. Anasema Zaburi 74 verse 4, watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Tunazichoma zote hizo bendera zao, na kunguruma kwao kunakwisha leo na kunakwisha milele. In the name of Jesus Christ. Na ninakuhakikishia hautawasikia tena. Chochote ambacho kilikuwa kinatukwamisha kinateketea. Mambo yetu hayatakwama tena. Hallelujah. Mithali 22 verse 28. Usiondoke, usiondoe, usiondoe alama ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako. 23 verse 10. Usiondoe alama ya mpaka wa zamani, wala usiingie katika mashamba ya yatima. Wala usiingie katika shamba ya yatima. Tangu unapokuwa tumboni unajulikana utakuwa nani. Tunaona Yeremia 4 to 10 to 6. Anaambiwa alikuchagua utakuwa nabii. Huyu mama atazaliwa hapa, atasoma mpaka chuo kikuu, atafanya kazi hapa, ataolewa na huyu, atazaa watoto 9, watoto 10, atazaa watoto 50, atakufa mwaka fulani. Huyu mwanaume atakuwa hivi na vile na vile. Yote yamepangwa na Mungu. Nami ninainua mkono wangu kutangaza kwa hakika, kwa heshima ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyepanga mipaka yetu, kuwa hakuna hata dogo ambalo halitatimia, kuwa inatimia yote. Maroho ambayo hutengenezwa ni ya kuchelewesha tu, haiwezi tangua. Maana tumeona tuliposoma kitabu cha Ayubu 14 verse 5 kwa mipaka yetu imeamriwa. Natangaza vile mpaka umeamriwa uwe na Mungu na uwe hivyo in the name of Jesus. Tena natangaza kila ulichopangiwa na Mungu kiwe vile Kusema saa na wakati wa kubarikiwa ndio sasa, in the name of Jesus. Hiyo ulikamatwa ukatiwa korokoroni na kutoa huko, hiyo ulikamatwa ukatiwa aibu na kuondoa, hiyo umewindwa ukaibwa ukawa mateka na kuondoa kwa umateka, na kuondoa kwa nyanja zao, na kuondoa kwa mbinu zao, na kuondoa kwa mikakati yao, na kuondoa kwa mashimo. Wewe uliyetiwa kwenye mashimo, wewe uliyetiliwa mapepo, na yaangamiza yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila uliyesoma na uliyempa pesa na akaenda kuanga hizo pesa, kila aliyechukua nywele yako, kucha yako, mchanga wako na akaenda kufunga mafundo ili mpaka wako usongeshwe nyuma, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, navuja mafundo yote, navuja mafundo yote, nateketeza hayo mafundo, iwe ni ya kamba, ni ya kitambaa cheusi au chekundu au cha green au cha white, ninaondoa, nakomboa nywele zako, nakomboa kucha yako, nakomboa nguo zako, nakomboa mchanga wako, nakomboa nyota yako, na kuondoa mahali ulifungiwa in the name of Jesus. Nguo zako zilizoneneshwa hata huo ushaizivaa tena, nazikomboa, nakomboa roho yako, navunja manuizo ya maroho, maroho yaliyonuizwa yatimize hiyo mipango na angamiza yote, na kuondoa kwenye shimo, na kuondoa kwenye mikakati yao, na kuondoa kwenye njama zao, na kuweka huru. Nasema kuwa huru, na akisha moto ndani yako, nasema huo huru in the name of Jesus. Nasema funguka, funguka, na angamiza mashetani waliokuwa wanaliza viapo zao, waliokuwa wanakimbizana nawe, wako karibu nawe, wanakuandama vile ambavyo pepo ilikuwa imeandama Yoshua mtumishi wa Mungu in the book of Zechariah. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, na ikemewe, na ikemea, na Mungu akukemee wewe pepo kwa jina la Mungu. Mungu amekuumba na akasema utakuwa mfalme. Nafungua ufalme huo in the name of Jesus. Mungu amekuumba na akatia utajiri ndani yako, na utajiri ukaanza kufungwa juu ya pepo ambayo inang'ang'ana nawe, pepo ya umaskini na iangamiza. Around us hakutawahi kuwa na pepo, kazini mwetu hakutakuwa na pepo, kila mahali vitu zetu zote na zikabidhi Yesu. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, mashamba yetu tawala, majumba tawala, kazi tawala, biashara tawala, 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 Yesu tawala, in Jesus name. Wagalatia sura 4 mstari wa 4, na ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye. Na leo imetimia utimilifu wa wakati, kuwa ni saa ya kupanuliwa kwako. Anatangaza, umeteseka siku nyingi, hayo matambiko ya damu waliotabika kwa damu ya Yesu inenao mema kuliko damu ya Habili, tunavyoambiwa katika kitabu cha Waebrania. Natangaza kila damu ambayo ilikuwa inanena kinyume na wewe, damu ya wanyama, damu ya hayawani, ndege warukao angani, damu ya watu, naiteketeza kwa damu ya Yesu. Nainua damu ya Yesu maishani mwetu. Damu ya Yesu inasema baraka, inasema tumeinuliwa, inasema tumelindwa, inasema tumependwa na Mungu, inasema tunatetewa na Mungu, inasema sisi sio wale tena wa kudhiliwa, sisi ni wa juu, maana sisi tunaye Mungu. In Jesus name. Ishajulikana hatima yako ya rohoni, hata kwa mafanikio ni hivyo vivyo hivyo. Kuna wakati wa Mungu katika mipaka yake, karibu iwe sawa na kalenda ya Bwana. Kila kalenda ambayo tumetengenezewa na wachawi, tumetengenezewa na wakala wa ibilisi, ambao ilikuwa imetengenezwa na watu ambao walikuwa wanajifunga maleso na wanalala wakiwa uchi, na ivunja vunja yote kwa jina la Yesu Kristo, na iteketeza yote in the name of Jesus Christ, pamoja na mawe zao na kamba zao na miguu waliokuwa wanapigisha na uchawi yao, back to sender in the name of Jesus. Never again around us. Na kila aliyefungwa tunamweka huru, kila aliyeibwa tunamkomboa, tunamfungua. Watu hawatakuwa mateka tena na watu hawatateseka Sababu ya uchawi ya watu. In the name of Jesus. Natuma neno kwa kila mmoja na mweka huru kila alipo. I set them free. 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 Wafunguke milele. In Jesus' name. Kwa nini mtu anakufa na mwingine anakataa kufa? Kwa kupingwa kwa Yesu tumepona. Hatutakufa kwa jina la Yesu. Anaondoa kifo ambacho kilikuwa kinatamkwa kwetu. Naondoa aibu ambayo ilikuwa inatamkwa kwetu. Hizo njama zote zimeteketea na hazitakuwa tena. In Jesus' name. God is God of maximization. No minimum. Mungu anataka uishi maximumly. Anawaza sasa hivi maximum. Na naondoa uchache ndani yetu. Kupungukiwa kuondoke. Roho ya kupungukiwa, roho ya aibu, roho ya mateso, maana kila shida inakuanga inasimamiwa na pepo fulani. Hayo maroho yote na yateketeza na yachoma kwa moto wa Mungu. Naitisha moto kutoka mbinguni tena kwa haya madhabahu, naachilia moto kila mahali, kila kona yote. In the name of Jesus, ninavunja kila roho ambayo ilikuwa ya upungufu, ninaiangamiza kila roho ya machoka, kila roho ya majini, kila roho ya ushirikina, kila roho ya shida, kila roho ya kukwama, kila roho ya kuchelewa. Nimekataa roho ya kuchelewa. Every lateness spirit, every spirit, every roho ya wasting, ninaivunja yote. Nasema funguka in Jesus name. Kwenye ulimwengu wa roho kuna maximum yako. Mamajusi waliona katika ulimwengu wa roho kuzaliwa kwa Yesu, wakaona katika ulimwengu wa roho kuwa ni mfalme, na wakaona yuko wapi, amezaliwa wapi, katika nchi gani, kwa watu wepi. Mathayo sura ya 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Waliona nyota yake na wakajua huyo ni mfalme. Labda wameona nyota yetu na wakaanza kutaka kuipinga. Hayo macho na yatoboa. Nyota yetu lazima iangaze, haitatoka kwenye njia. In Jesus name. Walijua amezaliwa wapi, wakajua yeye ni nani, wakajua atatawala akina nani, na wale ambao wamejua utawatawala wakaanza kuinuka, utawatawala wapende wasipende. In Jesus name. Wakaona utakuwa tajiri sana na uko tajiri sana. Alipozaliwa tu hivi ilionyesha ni mfalme. Haionyeshangi ati juu umekaa miaka, ati juu umesoma. Kama huyu mtoto mdogo huyu washajua ni nani na ni nini. Nami natangaza, natengeneza njia. Kile ambacho Mungu aliumba chetu, kama vile Yesu alikuwa, ndivyo itakuwa. Ndivyo itakuwa. Walijaribu, wakatoa sadaka, wakafanya nini, wakaambiwa yote, msirudi ile njia mmekuja nayo. Msirudie ile ibada mlikuanga nazo. Msirudie zile tabia mlizokuwa nazo. Nami natangaza kile ambacho Mungu aliamuru ni chetu. We possess it now. We possess it now in Jesus name. Kuna watu waitwao wachawi ambao wanaenda na roho, wana uwezo wa kusongesha mpaka wa mtu karibu, wana uwezo wa kutoka ndani ya mwili wao. Anaangalia mtu mipaka yako, mipaka yake, alama yake. Wanaweza angalia mpaka wako, alama yako, mpaka wako, alama yako ya mpaka, anang'oa alama yako ya mpaka, anasongeza ili kile ambacho kilikuwa hapo kibaki pande ya kwake. Nami natangaza kama imefanyika hivyo, I reverse it to normal in Jesus name. Mchawi anakuibia, Anakutana na mzizi, anamwambia kuwa amekufa. Kumbe anajua alisongesha mwisho wake. Ukiona anakuja kuambia hautamaliza siku fulani, inamaanisha amesongesha mpaka wako kutoka mahali unastahili kuwa mpaka hiyo siku ambao amepanga. Hautamaliza mwezi huu, kwa hivyo ameondoa miaka yote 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 mpaka mwezi huo ambao anasema. Natangaza kwako kwa jina la Yesu Kristo, mpaka wako ambao uliguzwa, aliyeunguza, na achilia kiboko cha moto juu yake na kuweka huru mipaka yetu. Tunainormalize, tunaimaximize, tunaiweka mahali ambapo inafaa, haitasongeshwa tena. Mipaka yetu itakuwa vile Mungu aliiweka. Alisema siku fulani utakuwa tajiri hivi, siku nyingine utapokea hii, hakuna kitu itapitana. Kile chako sasa kikurudie na kile si chako kiondoke nao. Nasema ondoka wewe ambao hufai kuwa kwake, ondoka wewe ambao hufai kuwa ndani ya maisha yetu, ondoka. Ungumu, umaskini, shida, mikosi, mapito magumu, nasema ondoka in Jesus name. Yohana 10 mstari wa 10, mwivi haji ila kwa shabaha ya kuiba, kuharibu na kuua. Mchawi ndiye huyo. Yesu anasema nami nimekuja ili uweze kupata uzima, tena wawe na uzima tele. Natie uzima ndani yako. Mpaka wako na uweka moto wa Roho Mtakatifu, na ulinda sasa, na utilia security ya mbinguni. Hakuna kitu chetu ambacho kitaguzwa tena, mali yetu itaguzwa tena, biashara zetu hazitaingililiwa tena. Yeyote ambaye atajaribu kuingililia chochote chetu, hawe mtu wa ukoo, hawe mtu wa karibu, hawe mtu wa mbali, hawe mtu wa karibu, hawe mtu wa mbali, hawe rafiki, hawe mchawi, hawe mtu wa kawaida, hawe mwombaji, hawe nani, na mhukumu kifo kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, yeyote anayetabikia miungu mingine isipokuwa Mungu pekee na angamie kabisa. In the book of Exodus 22 verse 12, verse 20, verse 18, usimwache mchawi aishi. Natangaza kila mchawi ambaye ako nyuma ya mapito yako magumu, ambaye ako nyuma ya shida yako, na mhukumu kifo kwa jina kuu la Yesu Kristo. I decree and I declare breakthrough. Zechariah 3 verse 1 to 7. Nilisoma last Sunday. Shetani akamwandama kuhani mkuu Yoshua, akaenda akiwa amevaa matabara mbele za Mungu, akaanza kumletea mangumu yale, akaanza kupigana naye. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akijibu akawaambia wale waliosimama mbele yake, sema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukizishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia katika kati yao wasimamao karibu. Leo hivi Yesu anasema ni saa ya kuvikwa manguo ya matabara ambao rohoni tumevikwa kwa sababu ya uchawi wao ambao walikuwa wanapigana nasi unaondoka. Na anasema Bwana na akukemee wewe shetani, ondoka maishani mwa watoto wa Mungu hawa, in Jesus name. Amen. Kumbe wachawi wako na uwezo, wanaweza ambatana nawe kushindana nawe. Yeyote ambaye anaambatana nawe kama shetani alivyoambatana na Yoshua, na mkemea milele in Jesus name. Na leo hii ninaamuru wachawi wote wote, hakuna mmoja atabaki, watakufa wote in Jesus name. Biblia imesema usimwache aishi, simwachi.
Saa imeenea, hawatakuwa tena. Pokea uzima in Jesus name. Tunaona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana huu juu yako, nao utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, hakiyastaajabu mafundisho ya Bwana. Nami natangaza kila mchawi ambaye amekuwa anang'ang'ana kufunga moyo wako usipokee mema, kama vile Bar-Yesu alikuwa anafunga moyo wa mfalme ili asipokee ufalme wa Mungu, ili asipokee neno. Ambaye anapigana nawe, mambo yako umekuwa umejaa hasira, umekuwa umejaa huzuni, umekuwa unajaa kujichukia, na huyo pepo na akemewe, na mkemea kwa jina la Yesu, na amrisha uzima ukaenee kwako in Jesus name. Maji mchawi anashindana nawe, bali yako nje yako, sio lazima awe ndani yako. Baba wa milele, wewe Mungu kweli, uliyekuwako, uliyeko na utakayekuwa, natamka mabadiliko katika maisha yetu. Vita ambazo zilikuwa zimetengenezwa zote, natangaza hazitakuwa tena na zimekwisha. Natangaza hazitakuwa tena na zimekwisha. Na leo hii ni siku ambao unasema tunaondoa mpaka wote ambao ulikuwa umetiwa wa giza, na watu ambao walikuwa na ibada za sanamu, na watu ambao walifanya matambiko yao ya kichawi, mpaka wa kupiga mawe, ibada za sanamu katika kanisa hili. I decree and I declare revival, and I bring back to life every great thing which the enemy had stored away. In Jesus' name, Lord, I call upon the fire of the Holy Spirit to be upon our lives and to take charge. Natangaza yote ya giza yamekwisha na mwanzo mpya umeanza. Hatutateseka, hatutaona shida. Mema yanatufuata kuanzia leo, mali inaenda kutufuata kuanzia leo, baraka zinaenda kutufuata kuanzia leo, utajiri unaenda kutufuata kuanzia leo. Mambo yetu yote ambayo yalikuwa yamekwama nimekwamua. Hatutaibwa tena, hatutapigwa vita tena, na yote ambayo yalikuwa nyuma ya hayo mambo yote nimemhukumu kifo, hamtawaona tena. And nothing will change that. And it is in Jesus' name that I decree that what I've prayed, what I've decreed, nothing will change it, nothing will alter it. In the name of Jesus Christ, natangaza baraka, natangaza kibali, natangaza mpaka wetu kuwa vile Mungu alivyoumba, na chochote ambacho kilikuwa kimeibwa narudisha, narejesha. Kilicholiwa na parare narejesha, kilicholiwa na madumadu narejesha, kilicholiwa na nzige narejesha, kilicholiwa na midudu narejesha, kilichopotea na kilichoibwa narudisha. In the name of Jesus Christ, kilichoibwa popote pale kilipo ninakirudisha in the name of Jesus Christ. Nasema pokea haki yako, pokea maisha yako, pokea, pokea, pokea baraka zako, pokea. Mungu anaachilia kama mvua. Receive in the name of Jesus Christ. This is your time, this is your portion in the name of Jesus Christ. Wewe ulionewa huruma na Mungu, wewe unayependa sana Mungu, Mungu anasema wakati ni sasa wa kubarikiwa, wakati ni huu wa kuinuliwa. Hautasononeka tena, hautateseka tena, hautapigwa vita tena. Mambo yamebadilika, mambo ya kale yamekwisha, mambo mapya yameanza. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Nasema pokea ushindi, pokea ushindi in the name of Jesus Christ. Na kubariki na baraka zilizoko Kumbukumbu la Sheria sura ya 28. Kuwa Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ambayo amekuagiza maishani mwako, ambapo ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote naamuru ziwe nawe, zikupate kama utakuwa wa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Natangaza kuwa utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Natangaza kuwa litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Kuwa utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Kwa Bwana kuanzia leo amewafanya adui zako na atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea mbele kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakaotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ambayo amekubariki nayo wewe Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana amekubariki nayo. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nao ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yako yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ambayo Mungu amekuagiza kuyaangalia na kuyafanya. Na hiyo ndio itakuwa baraka yako kuanzia leo. In the name of Jesus, I decree God's glory upon your life. I decree God's favor upon your life. I decree goodness upon your life. In the name of Jesus Christ. Anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kutoka sura 23 mstari wa 20 hadi 25. Jituzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninao mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako. Amini natangaza kuanzia leo, Bwana na awe adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Nasema Bwana na awe adui wa adui zako na mtesi wa wao wakutesao, kwa kuwa malaika wangu, malaika wa Mungu atakuwa atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhivi na Mperizi na Mkanaani na Mvivi na Myebusi. Anasema nitawakatilia mbali, usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiyo ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, Tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao, wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. And that is your life and your portion from today. In Jesus' name. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote siku zote za maisha yako. Sema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo vyako, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mchana na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu. Jinsi ilivyo kubwa jumla yake, kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe. Ee Mungu, laiti ungewafisha waovu! Enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutaja jina lako bure. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikirihike nao wakuasio na wachukia kwa ukomo wa chuki. Wamekuwa adui kwangu. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Zaburi 139 ambayo nimeisoma ni zaburi ambayo ni ya baraka kwetu, ambayo ilikuwa ya upanuzi wa mipaka yetu. Na hayo nimetangaza yatimie kama vile ambavyo nimetangaza. Hakutakuwa kitu ambacho kitatengua maneno hayo. Hiyo ni yako, hiyo ni yetu na ni ya milele. Na mambo yetu hayatarudi nyuma tena. Na kuanzia leo tunaenda kuona mkono wa Mungu. Atakayeng'ang'ana kupigana nasi kwa hakika atakufa. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. May the Lord bless you and keep you.
How I decree, may the Lord make his face to shine upon you and to be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace. May he cause you to be the head, not the tail. To be the first, not the last. To be on top, not on bottom. I charge you today that may you reign. May his glory manifest in you. May his mightiness manifest in you. Hata tunaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi wanaotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuopoe maovuni, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Natangaza kwa utakuwa umejaa ushindi na mema na baraka, na mambo yako yote Mungu ataonekana ndani. Kama tutawaitanishwa na pepo wala shetani, na kuanzia leo tutafanyikibarikiwa na Mungu na waseme ni pepo, watasema hakika tunaye Mungu. Na kinywa ambacho kitainuka kiseme huyu si Mungu, hicho kinywa kimelaaniwa. And it is in Jesus' name that I decree that may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine upon you and to be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace forever in Jesus' name. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.